Baba Levo ameweka mipango yake na mikakati ya mwaka ujao 2022, jinsi ambavyo atakuja upya katika kazi yake ya muziki, na hii ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa ameandika 2022 nitaimba R&B 80%. Alafu kwenye caption kaandika 80% ya ngoma zangu 2022 zitakuwa ni taratibu R&B. Walosema siwezi kuimba ngoma za kupoa hamna shida, tukutane 2022. Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo Baba Levo ameweka wazi leo kwamba mwaka ujao anakuja na ngoma za taratibu, ngoma za R&B. Sasa memba wa kundi la The Mafik, Rhino King amekuja kumchana Baba Levo kwa hiki ambacho Baba Levo amekiandika na ambacho amekifanya Rhino kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ame screenshot ujumbe wa Baba Levo na kuposti, then kwenye caption Rhino ameandika Baba Levo ndio msanii aliyechanganyikiwa na kupagawa kuliko msanii yoyote Afrika, kwa sauti gani au voko gani? Alafu akacheka akasema nitaimba R&B, alafu my brother Ben Pol na my brother Jux waonekane ni level zako, una wazimu kweli bibi wa Kigoma. Akaendelea na kusema kama Baba Levo kashindwa kuongelea maisha ya sisi mastaa, anataka kuharibu future wa waimba R&B Tanzania waonekane ni weu vilaza kama yeye. Mwenye utapiamlo kawa mweu chizi kichaa kweli. Baada ya show yake kubuma Kigoma, hayuko sawa kifikra kabisa. Mnyang'anyeni simu Baba Levo kapagawa, show watu 7 Kigoma. Alafu akamaliza na kuweka emoji za kucheka. Rhino ameamua kumjibu Baba Levo kwa kile ambacho Baba Levo amekiandika kwamba mwakani atakuja na ngoma za taratibu kuimba R&B. Na pia ukiangalia Baba Levo na Rhino wote hawa ni watu wa Kigoma, ndugu hawa wanatokea Kigoma wote. Kwa hiyo ameona amjibu kaka yake kwa kile ambacho amekiandika, ameona pengine sio sawa. Labda nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa kile ambacho Baba Levo amekiandika, kwanza kusema kwamba mwakani anakuja na muziki ama na ngoma za R&B. Niambie maoni yako ni yapi, lakini pia kwa hiki ambacho amekiandika Rhino kumjibu Baba Levo, wewe pia una mtazamo gani? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.